Moja kwa moja kupitia hapa twende tukaanze kuangazia vile ambavyo unaweza kuzuia chuma ulete katika eneo lako la biashara ama katika nyumba yako. Cha kufanya ili uweze kuzuia chuma ulete, chukua tumbaku, tia katika pesa au sanduku lako la pesa au katika pochi yako. Pesa zako hazitaweza kuondoka kishirikina, kuondoka kichawi. Kingine na kusogezea hapa dawa ya kuzuia mchawi asiingie ndani kwako. Unahisi ndani kwako mara kwa mara wanga wanaingia? Chukua mkia wa fisi au mkia wa chui au mkia wa nyati, fukia ndani kwako au katika eneo lako au tundika sebleni kwako. Akitua tu mchawi hapo, utamkuta hapo hapo. Kama utaweza kupata kimojawapo kati ya hivyo, mkia wa fisi au mkia wa chui au mkia wa mnyama nyati. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kufahamu dawa ya kuzuia tumbo kuuma kila mara. Unasumbuliwa na tumbo linauma kila mara, tafuta majani mabichi ya mpera, alafu yaoshe vizuri, yatafune hayo majani mabichi ya mpera au yatwange. Ukisha twanga, weka na maji kidogo, kisha kunywa kikombe cha chai asubuhi na jioni. Changamoto ya tumbo kuuma mara kwa mara itakwenda kuondoka. Kingine kupitia hapa, karibu nikusogezee dawa ya kuzuia mke au mume kuchepuka. Ndiyo, hii ni dawa ya kuzuia mke au mume kuchepuka. Cha kufanya, chukua kitu chochote kutoka katika mwili wa mtu wako. Utajua mwenyewe kama ni nywele, kama ni kope, kama ni kucha, mimi sijui. Ukipata hicho kitu, tafuta pia na kiatu cha kuokota pamoja na ufagio wa kuokota. Ukishapata vyote hivyo, vifunge pamoja na nenda kavifukie sehemu iliyotulia. Hakika huyo mtu wako, mkeo au mumeo, atakwenda kutulia tuli na hatochepuka. Kafanye hivyo leo, alafu utakuja hapa kunishukuru. Kingine, karibu uweze kupata kujua dawa ya kuzuia majini au wachawi wasiingie ndani kwako. Ili wachawi majini wasiingie ndani kwako, choma majani ya mvuje, au ukiweza chukua majani ya mvuje na kivumbasi, changanya kwa pamoja, weka pia humo na miski ya mafuta, choma ndani mwako. Hakika majini wachawi hawataingia. Lakini pia kama utaweza, ndani kwako pasikose kuwepo na mti na kipande cha mti wa mvuje au majani ya mvuje, ama pia kivumbasi. Kipata kivumbasi, wengine ukitundika nyuma ya mlango ama ndani, na vitu vibaya vibaya vinakuwa haviingii ndani mwako. Kingine kupitia hapa na kusogezea dawa ya kuzuia uchawi shambani. Wako baadhi ya watu uhisi kwamba katika mashamba yao kumefanywa mambo ya kichawi, kumewekwa dawa za kishirikina. Sasa ili kuzuia uchawi shambani, subiria siku ambayo mvua itanyesha sana na ardhi ikashiba maji, pakawa na matope, yaani pako tepe tepe. Nenda mpaka shambani baada ya mvua nyingi kunyesha. Kabla ya kuingia shambani kwako, kama umevaa viatu, vua viatu. Umevaa mabuti yale yavue. Tembea mpaka kwenye shamba la jirani. Ingia kwenye shamba la jirani ukiwa pekupeku na hayo matope matope hayo. Ingia alafu toka, kisha nenda kaingie kwenye shamba lako ukiwa na hayo matope. Kama kuna uchawi, kama kuna vitu vibaya vimewekwa shambani kwako, nguvu yake itaishia hapo. Fanya kama nilivyokuambia. Ukifika shambani kwako, usiingie katika shamba lako kwanza. Nenda kwenye shamba la jirani yako. Shamba liwe limeloa tepe tepe, kuwe kuna mvua kubwa ilinyesha siku hiyo. Baada ya hapo, rudi katika shamba lako ukiwa hivyo hivyo. Kama kuna dawa ilifanyika hapo, itafeli, itamrudia aliyeifanya. Kingine nikusogezee hapa, kama umekuwa na changamoto ya kuwahi kufika kileleni, umekuwa na hiyo changamoto, basi nakushauri hapa leo, nenda kaoge kila baada ya tendo. Ukimaliza tendo, nenda kaoge, alafu rudi kaendelee tena. Hakika hautawahi.
Tumia maji ya kutosha kwenda kuoga huko. Njia hii ni mujarabu sana kwa wale ambao wako na changamoto ya kuwahi kufika kileleni. Lakini pia kama changamoto yako ni nguvu za kiume, ili uweze kuongeza nguvu za kiume, ni kusihi ndugu yangu, jizoeshe mazoea ya kula nyanya chungu, kunywa supu ya nyanya chungu, chemsha nyanya chungu, kunywa supu yake kila siku, na hii itakusaidia uweze kuwa imara, uweze kuwa vizuri. Na ikibidi kila siku kunywa lita 1 ya supu ya nyanya chungu. Nyanya chungu zile zichemshwe, supu yake kunywa lita 1, itakusaidia, utakuwa vizuri sana.